Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mnandi Junior, poleni kwa matokeo.
Tunamshukuru Mungu tukishayapokea, sio mara ya kwanza, tumeshayazoea. Mara ya sita mfululizo tunaingia kwenye kitabu mara sita mfululizo, lakini katika hiyo mara sita jumla tumefungwa michezo 9, mechi za ligi 4, lakini mechi za ngao 5, jumla ni mechi 9. Simba akishinda mechi moja ya ligi, akipata ushindi wa ngao ya jamii mechi moja, kushne, maana sisi ni wateja sasa hivi, hatuna tofauti na Namungo. Yaani sisi shamba letu la uwani wanakuja wanachuma. Tuwapongeze, wamepata matokeo, lakini mimi niwaambie tu wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, wale wanaotakia mema klabu yao, tuendelee kushikamana kwa pamoja. Huu uongozi uliokuwepo mpaka umalize muda wake, sisi tutateseka sana, na uchawa ndio unaotuumiza. Watu hawataki kusema ukweli, wanawagemea wao, wao wanatuumiza, wao ndio wanawabeba. Leo tunakutana uwanjani, hata salamu mtu anashindwa kukusalimia, kisha uchawa. Na leo mechi imeisha, waongee. Mimi sijaona shida kwenye performance ya wachezaji, sijaona shida kwenye benchi la ufundi. Shida kubwa umoja ndani ya Simba hakuna. Hatutapigwa sana na mtani mpaka utawala umalizike.
Shida iko wapi Mnandi sasa?
Shida ni umoja tu. Leo nyuma mwiko wanatokea Buza, wanakaa Buza nyuma mwiko. Maana kuna mtu anatembea mitego, kuna mtu anatoa siri ndani. Lakini sisi watu wa Simba tukisema ukweli unaonekana wewe fai, wewe mamluki, lakini kwenye ukweli lazima usemwe. Mpaka sasa palipofika, viongozi ambao tumewachagua upande wa wanachama wanatakiwa waache suti pale, wakae pembeni, waitakie mema klabu ya Simba. Kwani shida iko wapi? Simba wewe hujajiweka, Simba umewekwa. Ukishaona watu tayari wamesha kukinai, kaa kushoto, waache watu wengine waje wachukue nafasi, maisha mengine yaendelee. Leo wanasema wanakuja wanazimia humu, wanakuja wanalia, wanasema nyumbani mimi nitarudije. Kubali kurudi, tumeshakubali kuumia, acha tuumie kwa sababu machawa wamekuwa wengi. Tungekuwa wamoja leo hii Simba isingefungwa mechi sita, lakini hatuna umoja, kuanzia wazee, sisi vijana na hata hao vijana wadogo wadogo ambao watakuwa sisi tuwabusti kuja juu. Wote umoja hakuna. Sasa hivi tumekuwa kila mmoja mkubwa.
Umezungumza kitu kimoja kusema kwamba watani zako walitokea Buza. Una maana gani?
Ndio nilikotokea, maana kuna mtu katoboa siri humu. Kwani wakatokea huko? Kwani wametokea hapo katikati? Hawakupita huku njia kutoka Kurasini na wala kupita kutokea Dusa huku Keko. Wamepita hapo katikati. Kutoka pale makaburini wamekatisha njia kati, wametokea hapo kwenye geti kuu la magari. Wametokea hapo. Kwani hawakupanda hata basi lao?
Kwani kulikuwa na nini mpaka wapite katikati?
Walishaambiwa kwamba kuna sehemu kuna miba, msipite. Mechi za dabi blaza zinachezwa nje, asikudanganye mtu. Yaani mpaka ukiona unafungwa mara sita, huwezi kufungwa kwa uwezo. Kama Yanga angekuwa bora, kwa nini asingetuzidi namba barani Afrika? Kwa nini kashinda kupata matokeo zidi ya MCAJ hapa? Goli moja tu kashinda. Lakini Simba kashafuzu. Anataka kuongoza kundi kapata goli mbili bila mashabiki. Maana Simba tunazidiwa nje ya uwanja kwa sababu umoja wetu ni hafifu. Na tukiendelea hivi tutapigwa sana. Sio kichwani, hata wakitaka kupiga kwenye vidole watapigwa.
Bwana, manake kauli ya Ally Kamwe ya kusema kwamba mtapigwa kichwani tu. Wataendelea kupiga kichwani. Kwani bwana amepigwa kichwani? Mnandi Junior.
Ya tumepigwa, tumekubali, na mimi ndio niwaambie tu wana Simba, wale machawa wasimamia kucha waendelee kutetea uongozi mbovu. Lakini mimi 100% nitasimama uongozi huu abadani aslan, sina imani nao mpaka utoke madarakani. Nilisema nakuja hapa, kama kweli watataka kujionyesha wao wako salama, basi hii mechi washinde. Lakini wameshindwa kushinda hii mechi, wanaenda kuongelea wapi? Wengi wameondoka hapa, wamesema mwenyewe wameshindwa kuhojiwa. Hao wataongea nini? Kesho wataenda kuongelea nyumbani kwao. Mimi nina kosa gani? Kosa lako utalijua familia yako, sio Simba. Kama wewe mwana Simba ongelea hapa, mbona sisi tunaongea hapa na tumefungwa? Kwani sisi tumetolewa nyongo? Sisi mitume? Si wanadamu kama wanadamu wengine? Binafsi viongozi mnatukosea sana. Kaeni kushoto, msilazimishe kuongoza Simba milele. Simba sio mali yenu. Simba ni mali ya wanachama na mashabiki. Kila siku tunasimama kutetea haki za wanachama na mashabiki. Nyie bado hamuelewi. Kaeni kushoto. Mechi 9 unashinda mechi 2. Kweli? Mechi 9. Wewe una tofauti gani wewe na Tabora? Una tofauti gani na Kagera Sugar? Eti tuna tofauti gani na biashara? Acheni Simba. Tusizalishane. Simba ni brand kubwa. Au sponsor wanakuja wanataka kuendelea kuuza jezi. Wewe mtu kashapigwa hapo, kesho jezi yake anaivalia wapi ajerudi? Jamani, tunaomba viongozi kwa nia njema, acheni suti zenu pale, kaangalieni maisha mengine mtaani. Hakuna sehemu kuongoza milele hapo. Hiki sio chama cha siasa au mpira. Achieni madaraka, waje wengine watawekwa wa muda, tunaenda kuchagua mwezi wa kwanza. Msiendelee kung'ang'ania kutuumiza sisi. Wenzetu umoja wao upo na ndio maana wanaendelea kutugonga. Eti kama anakugonga kichwani anakuja hapa anatugonga kweli. Hii si aibu? Hizi si dharau hizi? Eti hizi si dharau hizi? Tunawazidi kwenye kununua jezi, tunawazidi kwenye matamasha, lakini leo hii wanakuja kutuzidi kwenye pichi, wanatufunga goli la ajabu ajabu. Kama ilivyokuwa msimu uliopita kipindi cha pili tumefunga goli la huku kaskazini, lakini mwaka huu tumefunga goli la kusini. Ina maana wamebadilisha tu kama chapati, kushoto kwenda kulia. Hii aibu sana brother.
Unasema mnageuzwa kama chapati tu bwana.
Kama chapati tu. Sio washachukua wateja wao sisi. Tushakuwa wateja wao, lazima tufungwe kama chapati. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, tulieni, tuendelee kunywa mtoli. Wale wanafiki wote waangalieni kwenye media wanaongea nini leo. Wale wasimamia kucha leo wanatetea tena viongozi, waendelee kutetea, ila mimi nitasimama kuwatetea mashabiki na wanachama wanaotakia mema klabu ya Simba. Sitoacha mpaka nihakikishe uongozi huu unaondoka madarakani.
Bwana Mnandi Junior, mnaelekea kucheza mchezo wenu wa kimataifa kule Botswana.
Dhidi ya Gaborone weekend hii. Bwana, napo hali itakuwa kama hivi ama kule mtanyanyuka kimasomaso kurejesha matumaini kama ambavyo mnafanya kwenye mechi za kimataifa?
Kwenye mechi za kimataifa Simba hawanaga mpinzani. Wakienda huko wanakuwa Simba, wakirudi nyumbani wanakuwa chui. Chui ana mabaka mabaka, lakini Simba ana rangi moja tu glass. Kama ni brown ni brown, kama ni red ni red. Simba hana rangi mbili, lakini chui ana rangi nyingi. Hapa na nyeupe, hapa na nyeusi. Kwa tukienda kule tunakuwa Simba, tukirudi nyumbani hapa tunakuwa chui. Kule mimi sina shida, tunaenda kupata matokeo, lakini tukiwa kwenye mechi za nyumbani tutashenyetwa sana.
MNANDI Junior, inaonekana amekata tamaa kabisa.
Sana. Kwa hapo kwa mfano mechi 6. Mimi nikupigia hesabu, mechi za ligi wanatufunga 4, mechi ya ngao hii ya 5 nyuma mwiko wanatufunga. Sisi tumeshinda ngao moja tu Tanga, mechi ya ligi moja, mechi 9 wanashinda mechi 2. Wewe si mteja? Eti mechi 7 kakuzidi, si mteja wewe? Lazima tukubali. Huu uongozi lazima ujitathmini. Leo wanaondoka na goma kuhojiwa. Wanataka wakahojiwa wapi? Kaburini? Wanataka wakahojiwa wapi? Na hapa ndio uwanjani, mechi imesha. Hojieni hapo, toeni maoni yenu kama sisi. Kwa nini msitoe maoni yenu? Kiukweli, kuanzia kesho nataka tusikie viongozi wametokea suti zao pale, watu wache upande wa wanachama. Dewji kashavunja bodi yake, na sisi upande wetu mtuache, tumeshawachoka.
MNANDI Junior, una hasira sana.
Watu wache upande wa wanachama, tumewachoka.
Una
Tumepiga kelele, bodi ivunjwe upande wa Dewji, katusikia kavunja bodi. Na wewe Mangungu na jopo wako, tumewachoka, tuacheni Simba yetu. Ndio maana kwenye Simba leo watu wamekukatalia kukuitikia, maana yake wamekuchoka. Unafunga mechi ya 6 utawaambia nini?
Bwana MNANDI Junior, mnafungwa mara ya sita mfululizo na watani zenu Young Africans. Wao walishajiamini kwamba wanakuja kuwafunga na hatimaye wamewafunga. Ina maana alijua kwamba wanakuja kuwafunga.
Ndio maana wamekuja na slogan wanapiga kichwani, maana wanajua madhaifu yetu yalipo. Ndio maana leo wanatokea Buza, hao kambi yao haipo Buza. Kuna mtu ndani anatoboa mtumbu kila siku. Na ndio maana wanakuja na akili. Akusema nimemwona ALLY Kamwe kwa jukwani hapa. Anachekelea na viwani vyake. Maana yake ana uhakika msemo wake umetiki na leo anatamba. Sasa sisi tunaenda kutambia wapi? Una jezi 45,000 unakutambia wapi? Wao mifuko yao simenti wameshindwa kununua, lakini wameweza kupata matokeo kwenye pitch. Hii ni aibu brother. Mimi narudia tena, viongozi wa klabu ya Simba, achieni suti upande wa wanachama. Dewji kashavunja bodi yake. Nyinyi mnasubiri nini? Mwezi wa kwanza mbali, tuachieni timu mapema. Tuweke watu wanataka mema klabu yetu, na hao machawa mnaokaa nao wanaowabeba. Nataka nione baada ya hapa interview zao, tafuatilia wote, nione wameongea au kama mechi ile waliokimbia. Mechi ile wote walikimbia machawa wale wasimamia kucha, na subiri na mechi hii watakuwa wamekimbia au wamehojiwa. Maana niliona wengine wamenipita pale, nimewaona pale. Sasa wale wao leo wasiojiwe, tunataka wahojiwe, watoe maoni yao kama sisi, sio kwamba sisi ndio tumetolewa nyongo.
Kwa hiyo MNANDI Junior, Jumamosi kwenye mechi za kimataifa kwa maana dhidi ya Gaborone kule Botswana, mtafanya maajabu na kupata ushindi mbele ya hao ambao mnaenda kucheza nao.
Mimi nimekwambia Simba tukiwa nje tunakuwa Simba, tukiwa nyumbani chui. Chui ana mabaka mabaka, Simba brother na rangi moja. Sisi umoja hakuna. Kwa tukienda kule tunakuwa wamoja. Tukirudi nyumbani kila mtu ana timu yake. Anatetea timu yake apate ugali. Ndio hichi kilichotokea leo. Wao watu wanatokea Buza, maana si wanajua kinachoendelea ndani. Mageti tunajua kila siku wanaruka. Kwa nini watokee Buza? Ukambi yao iko Buza. Jengo lao liko Jangwani. Kwa nini wasitokee Wasibu? Kwa nini wasitokee Buse? Kwa nini watokee Buza? Na wanakatisha hapo, wamekuja na bodaboda. Mtu anakuja na bodaboda afu anakuja kukufunga. Si dharau hizo. Kwa hiyo maana wenzetu wana umoja, wanajua wapi kuna mitego wanafyatua. Lakini sisi umoja hamna. Mtu anang'ang'ania timu yake kama mfalme. Tuachie timu yetu Mangungu, tumekuchoka.
Bwana MNANDI Junior,
Mapema sana, kesho nisikie kocha umeweka ofisini.
bwana MNANDI Junior, MNANDI Junior, punguza hasira kidogo.
Uchukie ufanyaje? Tuachie Simba yetu. Namwambia Mangungu, narudia tena, katika mechi 9, subiri brother, katika mechi 9 za ligi tumefungwa mechi 4, ngao hii mechi ya 5 tunafunga.
Punguza.
Simba kashinda ngao moja Tanga, kashinda mechi moja ya ligi 2023, lakini wao kwenye mechi 9 wameshinda 2, mtu kashinda goli 7. Si kibonde? Unasubiri nini? Mechi 6 mfululizo. Watu wache, tumewachoka.
Bwana, shukrani sana.
Asante.